Mpendwa msikilizaji wa kipindi chako pendwa cha Kesha la Asubuhi, Baba yetu anajali. Baki nasi, fungua moyo wako. Usisahau kusubscribe na kusambaza kwa wengine. Mungu akubariki.
Nena rohoni Yesu, nena kwa upole, sema kwangu kwa pendo, huachwi upweke. Fungua moyo wangu, nisikie mara. Jaza roho na sifa, sifa zako Bwana.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Karibu katika Kesha la Asubuhi la Mei 21. Somo lisemalo jinsi ya kuondokana na hatia. Hebu na tuombe. Baba wa mbinguni, asante kwa siku nyingine uliyotupatia. Tunapoenda kutafakari maneno yako, tunaomba Roho yako awe pamoja nasi. Tunaomba yote kwa jina la Yesu Kristo, amina. Ni nani aliye Mungu kama wewe, mwenye kusamehe uovu na kuliachilia kosa la watu wa urithi wake waliosalia? Hashiki hasira yake milele, kwa maana yeye hufurahia rehema. Mika 7 mstari wa 18. Ninafurahi kwa kweli kwamba hisia zetu si ushahidi kwamba sisi si watoto wa Mungu. Adui atakujaribu ufikiri kwamba umefanya mambo ambayo yamekutenga mbali na Mungu na kwamba hakupendi tena. Lakini bado Bwana wetu anatupenda. Usijiangalie mwenyewe bali utazame ukamilifu wa Kristo. Hatuwezi kuzalisha haki kwa ajili yetu. Yesu anayo mikononi mwake mavazi safi ya haki, naye atatuvisha. Atanena maneno matamu ya msamaha na ahadi. Anawasilisha chemchem za maji ya uzima kwa roho zetu zenye kiu ili tuweze kuburudishwa. Anatusihi tuje kwake na mizigo yetu yote, majonzi yetu yote, na anasema tutapata pumziko. Yesu anaona hatia ya zamani na anatamka msamaha, na hatupaswi kumvunjia heshima kwa kutilia shaka upendo wake. Hisia hizi za hatia lazima ziwekwe chini ya msalaba wa Yesu. Hisia ya hali ya dhambi imetia sumu vijito vya uzima na vya furaha ya kweli. Sasa Yesu anasema, weka yote juu yangu. Nitazichukua dhambi zako. Nitakupatia amani. Usiondoe heshima yako tena, kwa maana nimekununua kwa gharama ya damu yangu mwenyewe. Wewe u wangu. Dhamiri yako dhaifu nitaitia nguvu. Unapotubu dhambi zako nitaziondoa. Kisha ugeuze moyo wako wa shukrani, utetemekao kwa kutokuwa na uhakika, kwake, na ushikilie tumaini lililowekwa mbele yako. Mungu anapokea moyo wako uliopondeka na wa toba na kukupatia msamaha bure. Anaahidi kukuasili katika familia yake, akusaidie udhaifu wako kwa neema yake, na Mwokozi mpendwa atakuongoza hatua kwa hatua, ukiushikilia mkono wake na kumruhusu akuongoze. Zichunguze ahadi za Mungu za thamani.
Ikiwa shetani anaweka vitisho akilini mwako, vipe kisogo na uzing'ang'anie ahadi na uruhusu nafsi yako ifarijiwe na mng'ao wake. Wingu kwa lenyewe ni jeusi, lakini likijawa na nuru linageuzwa kuwa na mng'ao wa dhahabu, kwa maana utukufu wa Mungu hu juu yake. Na huu ndio mwisho wa somo lisemalo jinsi ya kuondokana na hatia. Hebu na tuombe. Baba wa mbinguni, asante kwa somo zuri utupatia. Tunaomba tulifanyie kazi katika maisha yetu, ili ile hatia ambayo shetani anatupatia itoweke na nuru yako ing'ae katika mioyo yetu. Tunaomba yote kwa jina la mwanao mpendwa Yesu Kristo, amina.
Nena kama zamani ulipoitoa sheria takatifu, niweke pia nipate kutukuza wewe Mungu wangu, mapenzi yako tena daima kusifu.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole.